Kanitelekeza hadharani kisa yule, ameniacha moyo wangu unateseka eti kisa yule. Sami nitaenda wapi mimi na maumivu nalia, nimebaki mwenyewe, naumia. Basi moyo koma, uzuie sukuma damu, si mingine, usiwaze ya wengine, yamepita bana na vingine. Jamani, moyo wangu da, hakuna wa kunipa dawa wala pole moyo. Maumivu, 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 maumivu. Mera dili ahahe, minaomba we kwangu pote, sitaki kukuwaza kokote, moyo wangu umeumiza niogope, nikikuona barabarani.
Naona mtihani niliokugea umekushinda. Tena ni mtihani mdogo kabisa. Lengo la kukupa mtihani ule, nahitaji mimi na wewe bado tuendelee kwenye mapenzi yetu. Na nilikuwa nafikiria kama mwanao umemweka tumboni miezi 9, lakini ukataka kwenda kumfukia, maana yake una roho ngumu sana. Sasa kwa roho hiyo mimi sitokuweza na sikuhitaji kwenye maisha yangu. Na hivyo basi kuanzia leo popote utakaponikuta au kuniona, iwe kama kijatokea kitu, usiniite, usinitafute, na sina habari na wewe. Kwa kuwa ulikuwa mtu wangu, sina budi ya kukuonyesha na mimi fadhila zangu. Nitakupa hela uanzie maisha, ila sihitaji unitafute wala kunijua. Hata ukinikuta barabarani, jifanye kama hakijatokea kitu.
Ona mie kanitelekeza hadharani kisa yule. Ona mie kanitelekeza hadharani kisa yule.
Toka babangu, toka, toka, sikutaki. Toka! Sijui unaelewa? Nasubiri hapo hapo. Na mizigo yako ndo hiyo. Unamka mfuate mkeo. Kenge. Usije ukakisahau. Yaani kwa kifupi babangu sikutaki, sikutaki, sikutaki. Kama mkeo umeweza kumwacha, mimi ni nani usiniache?
Nisamehe.
Mimi ni nani usiniache? Yaani mimi niwe na kazi ya kufuka kitambi huko ndani kweli? Sikuwezi.
Uwe na moyo wa huruma.
Moyo wa huruma nishachaga nikiwa utotoni. Haya, tembea.
Mimi pia ni binadamu. Na binadamu hakuna mkamilifu. Kama nimekosea, unisamehe. Sio hivyo unatoka nje unaongea hivyo, mtaa mzima wanajua kama leo unanifukuza kweli.
Siwezi kufuga madevu mimi na kitambi, sijui unaelewa? Siwezi, siwezi kazi ya kujaza choo tu huku ndani. Unajua hela kodi analipa nani humu ndani?
Silipa wote.
Unalipa na nani? Yaani mimi wewe tangu lini ukatoa hela ya kodi humu ndani? Tafadhali, humu wanakaa wanaume ambao wanajua kuhifadhi na kulea, sijui unaelewa? Usinione hivi ulivyonikuta. Haya, kusanya.
Mama, naomba unisamehe tu.
We kusanya. Usinitilie huruma mimi. Chapo, ondoka nini kusaidie? Haya, haya. Usifunge, utafunga uko ulipokuwa. Baba. Kwa hele.
Kope nikikuona barabarani sitaki hata kukusalimia. Ushaumiza moyo wangu, mana roho yangu inanichoma dia.
Hey, mtazame. Hivi wewe kwani unisikii? Ondoka. Ni huyu baba. Nenda, nenda, nenda. Unajua teta hizi ameweka nani hapa?
Ila mimi mtoto mwanamke mwenzio ujue.
Muone.
Mimi binadamu.
Hebu kwenda bwana wewe, mtoto mwanamke mwenzio ndo nini? Kwenda.
Nisamehe.
Sikutaki, si una mke wewe. Umemwacha kisa nini? Haya, tembea. Yaani nirudi tena nikukute umekaa hapa. Utaniona mbaya.
Nimetembea sijai kuona mtoto mwenye roho mbaya kama huyu. Huyu mwanamke ana roho mbaya. Huyu mwanamke anaweza kuwekea hata sumu huyu. Mchana mchana namna hii jamani.
Mera dili ahe oh, ah, ah, ah. Maumivu ya mapenzi na presidenti yeah, ah, ah, ah. Ah, oh, ah, ah, ah.
Kwa hiyo bosi bana ndio hivyo.
Sawa kabisa. Ila Abeshi umenifurahisha sana.
Sawa sawa bosi wangu.
Ile kazi umenifurahisha sana.
Ndio.
Unajua wanawake kumbe makatili sana.
Ndio.
Mimi sikutegemea kama kweli atafanya ile kazi niliyompa, lakini kweli kaifanya. Na sio mtu wa kuamini kabisa.
Labda bosi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nakumbuka bosi wangu nilikuahidi tangia nyuma kabisa, nikakwambia kabisa bosi wangu, hii kazi unayonipa mimi sio kazi ya kwanza. Nishafanya kazi kibao. Na nina imani kabisa ile kazi lazima niifanye vizuri. Siwezi kukupinga bosi wangu wewe. Mimi ndo kila kitu kwangu. Nikishindwa kazi yako mimi nitaishi vipi hapa mimi mjini hapa? Kwa hiyo ondoa hofu kabisa, mimi nafanya kazi zote bosi wangu. Kasoro kazi ile tu. Ah, ile ni bosi wangu mimi ndo siwezi bana. Tena ukiitaka ile na kwa urafiki utakufa kabisa. Ila kazi zote mimi unazonipa mimi nafanya. Sijui umenielewa bosi wangu?
Mimi nimekuelewa, lakini pia nakusisitizia tena.
Ndio.
Abeshi, hili jambo lililofanyika ni siri.
Sawa sawa.
Sihitaji litoke nje nikalisikia sehemu yoyote.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa bosi.
Na mengi tumeyafanya,
Sawa sawa.
ikiwemo na hili, nitunzie siri,
Sawa sawa.
maana wewe kichwa chako nakijua.
Ukaka wala usihofu na mimi kabisa. Yaani hapa hiyo nimeichukua, nimekuja nimeweka hapa. Nimeweka hapa nakuja nikiituliza hapa. Hapa mimi simwambii mtu aina yoyote yule.
Kuwa makini.
Sawa bosi.
Alafu lingine nimeshakumbuka.
Ndio bosi.
Hebu nenda akaichukua ile gari yangu, peleke kaoshe pale kaoshe, maana nina kisafari leo kidogo, muda kama saa 6 hivi. Kuna mahali nataka niende.
Sawa sawa bosi. Basi sawa bosi, ngoja niende chapu niwahi kurudi.
Vika! Vika!
Abe.
Karibu. Nikaribia nini? Nilichokifuata hapa na nilipokuja. Hivi una akili timamu wewe? Eh? Una akili sawa sawa kichwani kwako? Ulijua sitojua eh? Nimetambua. Umekosa nini kwetu wewe? Eh? Umenipigia tunda mimi naomba kitu fulani nimekunyima. Najiziki. Nakula dagaa, nakula mchicha, tembele na mume wangu. Nikusaidie rafiki yangu. Leo umefikia huko.
Haya, huyo alokushawishi yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi? Anakula starehe zake kakubwaga hapa. Isitoshe sasa umehama mtaa kuja mtaa wa pili. Eh? Ulijua umemkimbia Tunda, umeipoteza ndugu yangu. Hujanikimbia mimi. Tukusaidieje wewe? Mbona una akili za kushikiwa? Usiwe mpumbavu, tumia akili. Umepiga simu kuna 1 2 3 mpaka kukimbia mtaa kuja huku. Haya, kuna nini hapa? Kitu gani hiki ninachokiona ulichokuja kukimbilia huku? Umelogwa wewe? Maisha mabovu, nyumba bovu, hueleweki hapo ulipo. Una matatizo gani? Kumbe pang'ang'a wewe umwe. Tunaongea na wewe kila siku, tunakushauri kila siku. Tunakaa roho juu waume zetu kila siku tunaoma. Nataka shilingi fulani nikamsaidia rafiki yangu. Nakuja heka heka Tunda, mtoto anaumwa. Nakuja heka heka mimi. Kitu gani ulichonifanyia hivyo? Sasa nakwambia hivi, kama kweli utakuwa na shida utanitafuta, lakini habadani Tunda mimi kukutafuta wewe. Upo tena, iwe mwanzo na mwisho. Huo ujinga wako kwangu sitaki. Niache kama hutaki urafiki na mimi, ila mimi rafiki yako nakwambia ukweli. Wenzio wanatafuta mimba, wanachimba mizizi yote, mpapai wabange kuitafuta mimba. Umeipata kirahisi, unataka kumfikia mtoto eh? Umelogwa na nini wewe? Kama huwezi kumlea wewe mtoto, mpeleke kituoni kwa watoto yatima. Wapo tunawaona wanalelewa na wanakuwa sawa. Kajinyonge wewe uliokosa maisha na uliokosea maisha wewe, lakini sio malaika yule. Umenielewa? Mimi naenda zangu. Mguu huu kutouona hapa, labda unitafute.
Ah, oh, ah, ah.
Huruma hiyo inatoka wapi kwangu mimi akali ya kuwa tayari tushaelewa natoka nchi kavu kwamba mimi sitaki mimba wala mtoto. Wewe umeng'ang'ania umezaa mtoto. Uwe mtoto wa kwako. Kwanza mtoto afanye na mimi. Na kuanzia leo hii napoongea, napotoa mguu wangu hapa, tusijuane kwa simu, kwa udugu, wala kwa kusiwi kwa sitaki ndugu zangu wote, usimfuate ndugu yangu aina yoyote. Mimi na wewe tumekata mahusiano leo hapa. Oya, ni aje baba?
Sasa vipi kaka?
Poa.
Ah, ndugu yangu masaa mawili.
Ah, niko mbali kidogo.
Ah, ndugu yangu nimekuita hapa, kuna jambo kidogo nataka tulizungumzie. Na kitu unachokifanya kaka sio kitu sahihi kabisa. Yaani ndugu yangu, mwanamke ambaye unalala naye kitanda kimoja, unafikia hatua kwamba unakataa mimba, yaani mpaka mtoto tayari amekwisha zaliwa, unamkataa pia. Kweli kaka? Na sidhani kama una future yoyote katika maisha yako, ndio kama umefikia hatua ya kuikataa mpaka familia yako. Na umri sasa unaenda ndugu yangu.
Kwa hicho ndicho ufanya niite. Una kazi ya kufanya.
Sio kwamba sina kazi ya kufanya kaka. Wewe ni ndugu yangu. Na siwezi kukuona kwamba unapotea alafu mimi bado tunakaa kimya.
Jua sisi nikwambie. Mambo ya ndoa niachie mwenyewe. Unajua kila mtu akifanya jambo anafanya jambo kwa malengo, sio kwa kukurupuka. Yule mwanamke alishagana naye toka mimba sitaki. Nishaomba mama mimba sitaki. Yeye kang'ang'ania mpaka mitoa kujifungua mtoto. Mtoto ajifungua mtoto huyo afanye na mimi kabisa. Iko tofauti kabisa. Sasa wewe umeacha kazi za msingi za kufanya, unaniita hapa nitegemea utaniambia mambo ya msingi, mambo ya maisha, unaniambia masuala ya mwanamke. Hii ni chaguo langu mimi ndo naamua, sio mtu mwingine yoyote. Na sishauriwi kuhusu masuala ya ndoa, kwa sababu ndoa ni jukumu langu mimi mwenyewe. Naamua kuishi na mtu au kuto kuishi na mtu. Kukubali mtoto au kutokubali mtoto sio kwangu. Kwanza mimi mweupe, mama mtu mweupe. Mtoto mweusi fi. Siwezi kuchukua damu sio ya kwangu. Mimi mwenyewe najua. Mimi sidanganyiki baba. Umesikia? Mimi sidanganyiki. Mimi mtoto najua kabisa mtoto sio wa kwangu na maana nikakataa. Na sio kukataa mpaka nyumba nimehama. Sasa unanitaka unaniambia upuzi huo mimi? Ungenitaka ungeniambia mambo ya msingi kwamba bwana kuna kazi sehemu fulani, unasema ni fight, una kazi twende ukafanye kazi. Mimi ningekuelewa. Huo unaofanya wewe ni umama huo. Yaani huo ni umama ujue. Utavishwa dera mshaji wangu. Tafuta mambo ya msingi ya kufanya. Sio hayo, huo ni ujinga tu. Wewe vipi bwana? Una lingine?
Kaka unafika mbali sana. Yaani unafika mbali sana. Yaani wewe una ushahidi gani kama yule mtoto sio wa kwako? Alafu dada watu maskini ni mpole ametulia. Leo kabisa wasema kabisa yule mtoto sio wa kwangu, nataka nitafute mtoto wa kwangu. Ah kaka. Alafu hizi ni rangi tu zinakudanganya kuchua. Hizo ni rangi. Sio sala kwamba labda uko unatumia Carolite ndio umepata hiyo rangi nyeupe. Kwa nini wakuchua ulikuwepo kama hivyo wewe? Si ulikuwa mweusi titi, sasa hivi wewe white ndio nakusumbua. Unataka kujifanya kwamba wewe doni eti kwamba oh mimi mweupe mamake mweupe, mtoto sio kwangu. Kaka, kabla hujafa hujaumbika. Alafu nikwambie siku zote watoto wanaokataliwa ndio wanaokuja kufanikiwa. Sasa leo nakataa damu yako mwenye, kesho itakuja kukusuta kuchua. Sisi tunaelewana?
Kwanza mimi sio mtu mzima. Unikokei moto wewe. Umesikia? Mimi sio mtu mzima, unikokei moto. Mimi bado yangi, mimi mtoto wa 2000. Umesikia? Mimi bado nakula bata vile vile. Umeona? Na swala la kusema eti niko nagusa gusa, mimi kumgusa gusa ni wajibu wa mwanaume. Mwanaume anapokaa na mwanamke lazima amguse guse. Hivyo ni vitu vya kawaida. Toka wahenga. Toka mababu na mababu. Hivyo ni vitu vya kawaida. Sasa mimi nataka siku nyingine ukiniita hapa, nitie mambo msee, usinitie ujinga ujinga wako, tutakuja tutakuwa tuelewani bwana.
Wakuchua usinipandishe sauti.
Na kupandisha kwa sababu ni mjinga.
Usinipandishe sauti kama unaniweza kuchua, sawa?
Ah, kwanza kwa nini unaongea ujinga?
Yaani mimi nakwambia vitu vya maana unanipandisha sauti.
Hakuna maana yote, ni ujinga naongea wewe.
Alafu wakuchua, naongea na wakuchua. Hizo dharau hizo.
We.
Hizo alafu wewe nitakuitia polisi sasa hivi.
Wewe unanijua vizuri. Wewe.
Wewe usinichukue. Hivyo kuchua unanionaje mwanangu wewe? Hivyo kuchua unanionaje?
Una bahati.
Yaani unanichukuliaje kuchua?
Wewe.
Wewe nani babu? Wewe nani usiambie ukweli? Yaani unapakia mtoto wa kiume unasusa. Unasusa mtoto wa kiume. Utalambwa babu hii. Yaani wakuchua. Hii hivyo wakuchua. Wewe nani babu? Wewe nani?
Welcome. Come on.
Ah, wow. Ah, mtoto wa 2000 wewe. Niambie.
Fresh.
Mambo.
Poa.
Naona upo umepoa.
Yeah.
Eh? Sasa nimekuja.
Kweli.
Nimekuja hapa nipo sana. Unajua yule mwanamke atakuniletea mtoto nisindikiza mtoto sio wa kwangu. Umeona? Yaani sasa unatoa mtoto sio wa kwangu. Wakati nyinyi watoto wa 2000 mnataka tu kama sisi tuwarehe, eh?
Hata mimi nilikuwa nakushangaa. Unakaa pale kwa mkeo ili iweje?
Alikuwa ananizibia zibia riziki na yeye. Hata mambo alikuwa yaendi, eh? Sasa hapa utanibeba.
Hapo umefika.
Kweli.
Sasa nichumu basi kidogo. Sasa ungenichumu saa ngapi kama usingeachana na mkeo?
Na mimi mashamshimendo nataka haya.
Ala.
Yaani mwili kidogo unachangamka changamka, eh?
Kwa hiyo
Atanuna. Eh? Atani eh?
njoo kwanza, njoo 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 njoo.
Jamani.
Wewe baba wewe. Vipi?
Sasa
Hela.
mimi sina hela hapa. Kuna jamaa rafiki yangu mmoja nimeongea naye. Sio nitoke. Natoka saa hizi. Lakini naamini nikirudi nitakuwa niko vizuri.
Hivi unajua kwamba ni kila siku maneno yako ndo haya haya. Naenda kutafuta hela, naenda kutafuta hela, lakini ukirudi hapa zero. Huna hata 100. Bana, mimi nataka hela.
Mkiwa unajua wakati mwingine maisha kwa sasa yamekuwa magumu upande wangu, mwenyewe unajua. Na hela yote niliyokuwa nayo imekwisha. Natoka kidogo. Mimi naamini mguu ulioombewa ukirudi utarudi vizuri. Na mimi kama mtoto wa kiume naenda kugangamara, naenda kukomaa. Hii ni tu siwezi kuwa mzembe kwa mtoto mzuri kama wewe afu nikakosa mimi hela hivi hivi. Kwa sababu nimezaliwa ili nitoke jasho na wewe nikuletee chochote kitu na upendeze mtoto wa kike. Umeelewa?
Hivi unajua
Wewe mimi naamini kabisa huu mtoko wangu utarudi vizuri kwa vyovyote vile.
koo unapenda, si ndio? Ukirudi unakuta ugali, hujui umetoka wapi, unakula tu. Hapa nikikuomba unasema naenda kutafuta hela. Ukirudi huna 100, si ndio? Unapenda hivyo?
Na ndio maana hata wengi wanasema mwanaume atakula kwa jasho. Mimi natoka nina ukomavu, kazi yoyote nitakutana naye, mimi napita nayo. Akisha bado tupate hela.
Bana, hizo ni ngojela zako kila siku maneno hayo hayo, nikapambane nikapambane, lakini upambane hamna kitu ambacho unakipambania hapa. Mimi naomba bana hela. Nini lakini?
Sasa mke wangu, hapo natakiwa sasa wewe na subira. Hapo natakiwa zile sababu zinatakiwa wewe utoe dua, maneno mazuri ili mguu wangu ukitoka uwe mguu mwema. Wewe sema unataka utoke hapa sasa, mume wangu unapoenda Mungu akujalie heri, kazi njema, uje na chochote kitu. Ndio sio kuna kitu kunisema namna hiyo. Unaponisema unanifungia riziki, naweza nikaenda huko hata mtu mwenyewe naongea naye nisimkute. Kwa sababu wewe unakasirika.
Tutakuombea endapo basi ukirudi unarudi hata na kibuku hapa nyumbani, lakini buku haionekani.
Yes, hiyo wakati mwingine ukikaa tu una mipango afu mipango yenyewe inakuwa inakufa, unakuwa sio unashindwa ufanyeje? Sasa nitaiba.
Nishakuzoea kwa kuongea haya. Nenda.
Kama niombee, mimi natoka. Niombee.
Nenda bana.
Sawa.
Nenda.
Ah, ulisike basi.
Haya, nenda.
Eh? Umeridhika?
Nenda bana.
Niombee basi.
Nakuombea wewe, nenda.
Haya. Yaani mimi wakuchua, wakufukuzwa na mwanamke kama mbwa, wakudhalilishwa mimi tena mchana peupe, na kibegi changu natupiwa nje mimi.
Sitaki hata kukusalimia, ushaumiza moyo wangu, mana roho yangu inanichoma pia. Jamani, moyo wangu da, hakuna wa kunipa dawa wala pole moyo ah. Maumivu, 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 ah, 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 ah. Maumivu, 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 maumivu ya mapenzi, maumivu, maumivu, oh, na, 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 maumivu, maumivu ya mapenzi, maumivu, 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 maumivu ya mapenzi ya.
Kijana vipi?
Safi.
Kwema? Kuna mtu hapa?
Kama mtu.
Naweza kukaa?
Kaa.
Asante sana. Asante sana. Habari yako?
Safi tu.
Kwema.
Safi.
Mbona kama nakuona huko sawa?
Au mwingine yakuhusu brother. Kama tusalimiana nitosha basi.
Ah, okay. Mbona kama sura sio ngeni kwangu?
Umesha kuniona wapi?
Kuna sehemu nimeshawahi kukuona ule mtaa wa Mbagala pale nyumbani.
Inawezekana mimi mbona sikujui?
Wewe kuna mdada ulimuoa pale, ule mtoto yule mzee Kasimu ambaye anaitwa Vika, na umezaa naye mtoto mmoja.
Sawa.
Wewe si wa kuchua?
Sawa. Leti sawa.
Sawa sawa.
Nia na mazumuni ni nini?
Ah, jambo zuri. Sawa sawa. Ili tusizunguke sana na tusipoteze muda. Kijana wangu mimi nakupa ushauri. Mimi kijana mwenzangu napomwona anaharibikiwa siwezi kumwacha, lazima nimpe ushauri. Jambo la kwanza, umepoteza sana kumwacha yule mwanamke. Ni mwanamke mmoja mzuri sana na mwenye nidhamu na mwenye akili ya maisha.
Labda hebu niambie lengo lako ni nini? Kwa sababu unaona unaongea mambo mengi sana. Unamsifia mtu ambaye ushaambiwa hata mimi na yeye tumeshaachana. Kwa ama mengine unaongea na kwa sikuelewi unanizidi kunichanganya. Mimi nimekuja hapa lengo nitulize akili yangu. Wewe unakuja kunivua. Najua kukupasua na chupa. Unasikia brother? Ongea kama kichokuleta ni ongea uondoke.
Sawa sawa, leo mimi unaweza ukaniona mbaya, lakini kesho faida yangu utaiona. Ila la kujazia, mrudie yule mwanamke. Acha kuwa na akili ya nani ya mapombe hii na kusikiliza ushauri usiokuwa na maana.
Nishawahi siku moja kuja kwako kuomba msaada wote.
Japo hujakuja, lakini siwezi kukuacha kijana unaharibikiwa.
Kumbe wewe unaumia na nini juu yangu mimi?
Ndio mlivyo nyinyi maskini. Akili zenu huwa hazisensi. Inawaza bia na upumbavu usiokuwa na faida.
Yes. Sasa maskini. Sawa. Tuache niache na umaskini wangu. Huu ndo mimi nauamini kwamba utanifanya mimi nitakuwa shupavu. Utanifanya mimi nitakuwa imara. Wewe baki na fedha zako, baki na huo umaarufu wako, baki na utajiri wako. Mimi haunihusu. Sijawahi hata siku moja kuja kwako kuomba kibaba cha unga wala shilingi 2000 ya kula wala hela ya sina muda huo. Niache mwenyewe nakomaa. Kwa hiyo ushauri wako kama inawezekana, jenga sehemu ya kuwashauri watu basi. Sio mimi niache mwenyewe najiweza.
Wewe accountant. Accountant.
Akaunta, hem njoo mara moja hapa.
Naam bosi.
Huyu kalipa.
Bado hajalipa.
Sawa. Mimi niombe hivi kinywaji chake nitalipia mimi.
Sawa, nitajumlishia kwenye nani yake.
Wewe kaunta. Mimi hapa bali nimekuja na mtu.
Ndiyo na
Nimekuja mwenyewe, si ndio? Mimi ndio tanihusu ibidi nalipa mimi mwenyewe, silipiwi na mtu yoyote, sawa? Msitaki mnivuruga mndani. Umeelewa? Ibidi nitalipa mimi mwenyewe. Wasilipiwi na mtu yoyote kwa sababu nimekuja mwenyewe na nitalipa mwenyewe, nitaondoka mwenyewe. Sawa?
Kijana, kaendelee na majukumu mengine.
na bosi.
Kijana, nakupa na nauli.
Oya, wewe nenda bwana. Mabosi wengine wanakuwa washamba sana. Hapo natakana mshahara huo alipi huyo. Kwa sababu unakujaje kwa mtu tu hivi mimi unilipie bia? Unilipie bia mimi nimekutuma. Wapo watoto yatima huko. Wapo wajane. Hizo na nafasi yako kama una nenda akatoe. Eti umaskini sawa. Kama nyinyi matajiri mpo kwa ajili ya kusema maskini. Fresh. Sisi na enjoy na umaskini wetu, ndio maana tunalala kwa raha. Lakini wewe tajiri ukisikia bati bora, tayari unastuka, unajua tayari wazee hao. Unajua mwenyewe.
Ona mie kanitelekeza hadharani kisa yule ameniacha moyo wangu unateseka eti kisa yule. Sami nitaenda wapi mimi na maumivu nalia, nimebaki mwenyewe naumia. Basi moyo koma, uzuie, sukuma damu, si mingine, usiwaze ya wengine, yamepita bana na vingine. Jamani, moyo wangu da, hakuna wa kunipa dawa wala pole moyo. Maumivu, maumivu, maumivu.
Oh, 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 oh. Teri Meri, Teri Meri, Teri Meri Kahani. Unapenda mpenzi vipi?
Hamna. Umeweza?
Niambie.
Poa.
Jua bibi wangu nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani nakupenda, nakupenda yani mpaka yani nashindwa kuelewa kwa sababu yani nakupenda sana.
Kweli?
Amini tena nakupenda.
Eti unashindwa kuelewa kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni mzuri.
Unajua uzuri wako baby mpaka unanitisha juu ya sasa hivi juu.
Kwa nini?
Mpaka nashindwa kuamini yani kama kweli niko peke yangu kweli baby.
Unajua baby, wewe ni mwanaume ambaye ukitoka tu hapo nje, yaani mwanamke yoyote anayekuona ni lazima atavutiwa kuwa na wewe.
Kweli baby?
Yeah. Nakupenda sana unajua.
Unajua nini baby? Ni watoto wa mjini bana, unajua watoto wa mjini wanakuwaga waongo sana. Isitoshe za utakuta mwanamke ana chumba kikubwa kama hiki. Ni kweli baby, unaweza kuniaminisha kama kweli hauna mtu mwingine?
Usijali bana. Wewe tangia ufike hapo kwa nini umeona mwanaume yote?
Sijamuona mwanaume, ndio maana nakuuliza baby. Unajua nakupenda sana, mimi sitaki mchanganyiko bana.
Upo peke yako kipenzi, ndio maana ni tangia ufike unajinafasi tu.
Kweli. Nikisi.
Kiss.
Mimi nataka nitoe out.
Oh wow. Sawa.
Sasa unajua penzi, unajua wewe ndio mtoto wa town. Unaweza kuniambia sehemu gani tuweza tukaenda tukapata chakula kizuri, tukapata mixer, miogo, kachumbari na ndizi. Unajua tena ndo mambo yetu yale India.
Twende beach, tukitoka beach twende club.
Club.
Yeah.
Meradiri ahahe, minaomba we kwangu pote, sitaki kukuwaza kokote, moyo wangu umeumiza.
Niogope nikikuona barabarani, sitaki hata kukusalimia. Ushaumiza moyo wangu, mana roho yangu inanichoma pia. Yeah. Jamani, moyo wangu da, hakuna wa kunipa dawa wala pole moyo ah. Maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi, maumivu, maumivu, oh, na, na, na. Maumivu, maumivu ya mapenzi,
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Zuberi, mi nimekuja.
Nimekuona.
Yaani nimekuja nikuombe msamaha
Kwa nini?
kwa lile ulilolifanya,
Kwa kilichotokea kitu gani? Hebu nyosha maelezo.
lile la mtoto.
La kufanyaje mtoto? Si wa kwako au mtoto upi?
Ndio nikutaka kumfukia.
Wewe unajiona uko sawa? Umefanya safari kutoka nyumbani kwako kuja nyumbani kwangu mimi kuja kuniongelea upuuzi kama huo? Mtoto wa kwako umemweka tumboni miezi 9. Ulikuwa sahihi ndilo ulilotaka kulifanya. Lakini kwa mimi kama mimi, kwenye akili yangu na kwenye nafsi yangu sikuhitaji na sitokufikiria.
Mimi nilikuwa naomba unisamehe tuendelee.
Sawa, ulikuwa unanipenda. Leo limemkuta yule mwanao, kesho na kesho kutwa umekutana na mwingine anakwambia muue Zuberi hujaniua. Ukampenda zaidi yangu, sababu upendo ni moyo na kazi ya moyo ni kupenda. Leo umempenda Zuberi, kesho mwingine.
Lakini wewe Zuberi ndio uliniambia mimi nifanye vile.
Sawa, nilikushawishi lakini nilikuwa nakupima akili yako ikoje. Kama umekuja kwa lengo la kuongea maelezo hayo ambaye hayana mantiki kwangu, mimi nachokuomba na dada yangu au mama yangu au mtu wangu wa karibu, fanya safari uondoke. Kuanzia leo, kuanzia sasa hivi, mida hii, sihitaji mahusiano na wewe, sihitaji tujuane, iwe tumekutana barabarani, na pia kama kwenye simu yako kuna namba zangu naomba uzifute, na hata hapa nyumbani kwangu sihitaji ufike.
Zuberi, samahani.
Hilo utajua wewe mwenyewe na maisha yako. Sasa neno langu la mwisho, sihitaji kuongea mengi sana. Kuanzia leo kwenye akili yako mfute mtu anaitwa Zuberi. Au unataka kuniua na mimi? Hebu sikiliza sasa, hapa hamna mjadala. Wewe nyanyuka, nenda nyumbani kwako. Na sihitaji toka kwenye nyumba yangu haya.
maumivu, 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 ah, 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 ah. Maumivu, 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 maumivu ya mapenzi, maumivu, maumivu, oh, na, na, na. Maumivu, maumivu ya mapenzi, maumivu, maumivu,